Naam, asante sana ndugu watazamaji wa B Mamba TV. Uko nami mkali wako Msati aka Baba la Baba. Baadhi ya wengi wanapenda kuniita jina la utani Vascat Maida. Kwa hiyo ukiniita hivyo utakuwa hujakosea. Nipo na mwanangu wa faida hapa, mwanangu wa show kabisa. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama vipindi vyetu vya B Mamba TV, usisahau kucomment, kushare na kusubscribe ili kupata mambo yetu kibao kabisa. Vipi Albro?
Safi kaka.
Kama kawa.
Sana babu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ubanda bin Albert.
Ubanda bin Tukiangalia Ubanda bin Albert, humo ndani kuna jina la Kiislamu.
Albert.
Vipi wewe umeshasilimu au?
Brother, mimi ni Muislamu.
Na kwa nini wasanii wengi wanapenda kuwa Waislamu?
Kwanza utambue kwamba Uislamu ni dini ambayo imechaguliwa na Mwenyezi Mungu, alafu ipo sahihi katika masuala ya kidini, ipo sahihi.
Ipo sahihi sana.
Yes, ipo tofauti na dini nyingine.
Au sio?
Yes.
Kwa hiyo uliamua kuchagua dini ya Kiislamu kwa sababu ipo tofauti na dini nyingine.
Alafu ipo tofauti na dini nyingine, kwa ipo yani ipo wazi kabisa kuonekana kwamba hii ni dini ya Mwenyezi Mungu.
Au sio?
Yes.
Na kwa nini umevalia kicheni, afu kicheni kia dhahabu mwanangu? Cha wapi hicho?
Ya kawaida mwanangu, imetoka Dubai.
Au sio?
Yes.
Dubai?
Dubai.
Ngapi mwanangu?
Dubai hapa nimechukua kwa shilingi 60,000.
60,000?
Yes.
60,000 dola ama Matanzania? Shilingi mama.
Yes.
Yapo. Baza wa Ubanda, turudi nyuma kidogo ama twende mbele kutokana na news ambazo zimetanda mtandaoni ama mtaani kabisa. Tumesikia kwamba umechukua jiko. Ina maana umechukua kisensede, ina maana manzi mwanamke. Vipi kuhusiana na hizo habari, zipo sahihi au?
Niseme kwamba zipo sahihi kwa sababu mwanamke mwenyewe nimemchukua na yupo ndani sasa hivi.
Yupo ndani?
Yes.
Wewe umeoa mwanangu?
Nimeoa kaka.
Au sio? Wewe ni jambo la kufurahisha sana. Lakini pia brother wa Ubanda ama mshikaji wangu wa Ubanda, kutokana na jinsi wanazungumza hawa kama tukiangalia brother May alivyoongea kwamba msanii yoyote anapojiingiza kwenye mambo ya kuoa, ina maana anapokuwa anaoa tu basi moja kwa moja game ya music inakuwa imefeli. Unaweza kutuambia nini kuhusiana na hicho kitu?
Mimi niseme kwamba tutambue kwamba ni kipaji. Afu wanawake wasije wakatuconvince kusema kwamba tuache kipaji. Ko tufanye kipaji ni kipaji na kazi ni kazi basi. Ko si unajua mwanamke akiingilia maslahi kwenye akili ya mwanamume kusema kwamba blaza ndio hivyo tena uache kazi ya music. Oh, mimi kama hujaacha kazi ya music mimi ndo naondoka hivyo. Ko so vizuri, sijapenda.
Wewe unaamini kwamba kipaji chako hakitopotea hata kama umeoa?
Yes, hakitopotea. Yes, ni wape hai tu, hakitopotea.
Au sio?
Yes.
Hakitopotea kabisa.
Hakitopotea kaka, mimi nikuficha kaka.
Ya, lakini ikija kuonekana kwamba mwanamke hahitaji wewe kuimba kwa sababu unajua baadhi ya wengi wanawake wanakataa kutokana na jinsi shooting zinavyokuwa, ile mambo kunyonya nini, kulala kitandani, unashikilia shikilia mizigo ambayo si ya kwake. Ina maana watu wanaumia sana kama hivyo. Sasa ukipita katika kipengele mke wako akisema kwamba mimi sitaji uwe naimba, je, unaweza kutuambia nini kuhusiana na unaweza kumjibu nini wewe kama wewe?
Blaza, mimi naweza kusema kwamba sijaoa kisa mwanamke kuja kumfanyia maslahi ambayo yasiokuwa sahihi, hamna. Mimi nimeoa mwanamke nimeweka ndani.
Mweke ndani.
Yes, mwanamke Yes.
upate wana. Au sio?
Yes, niitwe baba ya aitwe mama.
Uitwe baba?
Yeah, aitwe mama.
Aitwe
mama.
Ewe ndugu mtazamaji wa B Mamba TV, nipo na mwanangu hapa wa Ubanda. Bin nani tena?
Bin Albert.
Bin Albert. Ewe amechukua chombo, amechukua mwanamke ameweka ndani. Kwa hiyo wewe kama mdogo wake mwite shemeji kuanzia leo. Kama amechukua dada yako basi jitahidi kumuita shemeji. Au sio baba?
Yes kaka.
Kwa hiyo mimi nikuita shemeji au?
Au utakavyo.
Jambo la kufurahisha sana, hususan jambo la kupendeza kuona wasanii wengi wanazidi kuona. Unajua wasanii wengi sana hapa kwetu Nyarugusu wanaogopa kuoa. Kisa wanawake wengi wanawakataza kuingia kwenye game ya music. Na kama jinsi ulivyozungumza wewe, kama wewe itabidi mke wako ama wife wako, kisensede chako, my wife, my banana, my nini, my potopoto akuelewe tu kuhusiana na hicho kitu, au sio?
Yes, mimi ningeomba kwanza nielewe. Ila ningependa kushauri wasanii wenzangu ni kusema kwamba endapo pale ambapo msanii akitokea kuoa, basi sio kazi ya music ndio kuja kuacha mapema. Waelewe kwamba ni kipaji, au tufanye kama wasanii wa hapa kempu wengi sana wanafanya kazi lakini hawajui mbele ya kazi kuna nini, ila wanafanya kazi kisa mwingine anafanya kazi.
Unaweza kuambia nini kuhusiana na hilo?
Ni kusema kwamba wasanii wa kempu kuona mtu anafanya kazi na yeye anataka kufanya kazi. Management nyingi hapa ni za ndugu, ndugu yangu.
Za ndugu?
Yes,
Na maana baadhi wengi wanafanya kindugu yani.
Kindugu sana tu.
Zima kabisa.
Kitu ambacho nitakachowaambia ni kusema kwamba tu sitozima kwa sababu kisa mimi nimeoa, hapana. Na siwezi nikazima au mwanamke kunishawishi mimi niache music kisa mimi nimemuoa, hapana.
Au sio?
Yes.
Kwa hiyo hata mwanamke asemaje wewe hautoacha music?
Mimi siwezi nikaacha music.
Kwa sababu ni kipaji chako.
Yes.
Ya, tukiangalia game ya muziki ndio sasa hivi hapa camp imewaka moto. Ndipo unatuandalia nini kwenye mwaka huu?
Mwaka huu blaza, niseme kwamba tu kwanza ni siri yangu kwa sababu ngoma yenyewe bado ipo inbox.
Siri yako.
Yes.
Ipo bado inbox.
Yes, Nimeitunza.
Unaona umeitunza yani. Ya, na tukiangalia tangu umepiga ngoma ya mwisho kabisa Mawazo, na nafikiri kwamba ni ngoma ambayo ilitrendi na ni ngoma ambayo ilikuwa nzuri, lakini baada ya hapo ulipopiga Mawazo ulipotea ghafla. Vipi, unaweza kutuambia kwamba ni kitu gani ambacho kilikupoteza ghafla tu usifanye kitu kingine tofauti yani, eh?
Yes, mimi nimetulia kwanza niangalie music hapa Kempo kwanza inaendaje.
Na ulivyoangalia umeonaje?
Nimeangalia kwamba tunashindishana kusema kwamba huyu akifanya kazi, huyu naye anataka afanye kazi, sio kipaji kile.
Sio kipaji.
Yes, tutambue kwamba ni vipaji.
Na hivyo unapiga R&B ama hip hop?
R&B.
R&B.
Yes.
Ina maana wewe R&B ndo kazi yako ina maana. Yapo. Bwana, mimi katika ngoma yako nyingi sana waga nazipenda, afu waga nazipenda sana unavyoimba yani. Yaani kama mimi nafikiri hata mashabiki zako wanaweza wakapenda sana. Vipi kutupa kapela kidogo 1 2 3? Si unajua tena babu.
Sio mbaya.
Au sio?
Yes.
Ni gay mwanangu.
Yeye kunifikisha kileleni, sijakosea, chungu tamu vyote ananegea, ana raha ya distani kolea, wachani stawi mbolea, raha, raha, nasikia raha, na nikichoka spidi mihangaiko, na mkuta geto merigadi, ukimwambia na mchitu kwa peni miko, atakagi mambo juaji, na kabla kulala ndani kudadeki, na niita tunaanza kupiga deki, japo rathama ila silima kapeki, napendea na nipaganya.
Ngoma yake Mr. wa Ubanda. Hebu mbona sauti nzuri vile? Ule yaani ulivyoanza kuimba nifikiri labda Chris Brown anaimba kabisa. Sasa kwa nini haupendagi kuingia kwenye top 10 za hapa kwetu Kempo?
Top 10 za hapa kwetu Kempo mwanangu ni kusema kwamba kidogo zinakuwa zinabana, maana wasanii sasa hivi wasanii wamezidi kulogana blaza.
Wamezidi kulogana.
Yes, ndio maana kidogo nimetulia, nimewachia kwanza niangalie vipi music hapa nyumbani Kempo inaendaje.
Hata kuna ndio wale wanabeba tuzo siku hizi ambao wanabeba tuzo wenyewe warogo au?
Niseme kwamba wale wana vyanzo kaka, wanajua vingi.
Wao una vyanzo?
Yes, mimi nategemea kipaji na Mwenyezi Mungu tu.
Wategemea kipaji na Mwenyezi Mungu.
Yes.
Au sio?
Yes, masala ya kuroga mimi hamna, mimi nimeacha.
Au sio babu?
Siwezi kuroga.
Neno moja kwa wasanii ama neno moja kwa mashabiki wako ambao wanapendelea sana kufuata ngoma zako, na unawaandalia nini kuhusiana na huu mwaka ambao unakuja kabisa?
Yes, mimi niseme kwamba tu nawatakia mwaka mzuri na pia nina kigongo kizuri sana ambacho nataka nikiandae na ambacho yani nishakiandaa, kifupi kipo Yes, bado kupanda mtandaoni.
Kipo ndani. Wewe hicho hapo ndio umeandalia. Bwana, kuna kitu ambacho nilitaka niulize vizuri kutokana na wasanii wa hapa kwetu Camp. Hivi ni msanii gani ambao unamkubali na hata akija uweza, yani uweze ukasiti kufanya naye collab?
Brother, kwanza niseme kwamba Camp kuna wasanii wengi sana.
Au sio?
Yes, na msanii ambao kidogo nimemkubali au huwa namkubali mwanangu ni yule Mr. P-Boy Striker.
Mr. P-Boy.
Yes.
Na nikiangalia sasa hivi hayupo tena, tayari ameshaenda kwenye hizo ngazi za juu. Kwa nini usimchague msanii mwingine wa kufanya naye? Yaani wa kumpenda hapa kwetu Nyarugusu.
Yes, nimekubali. Yes. Wasanii wapo wengi sana, yes. Wasanii wapo wengi sana, lakini sema kidogo wanakuwa wananiboa kwa sababu wanaimba lugha moja ndio shida.
Lugha gani?
Yes, wanaimba kilugha chetu, si unaelewa tena.
Kibembe.
Yes.
Wewe unawashauri nini wewe?
Niseme kwamba tu music kidogo ikiingia mtandaoni basi inakuwa inasambazwa, familia nyingi zinapata kuona. Kwa watu wengi sana hawajui ile lugha. Kwa ningeshauri kitu kimoja ni kusema kwamba tuimbe Kiswahili jamani, ili muziki wetu upate kutrend zaidi sana, maana tunaimbia Tanzania, si hatupo DRC.
Au sio babu?
Yes.
Kama kawa yani. Niacha nikuache futuru, au sio wanangu babu? Ila nimeshukuru sana, afu umefanya kitu cha unyama, afu sauti nilivyocheki mwanangu na kipaji, sema tu ndio hivyo. Lakini pia nimeshukuru sana kutokana na hali ambayo uliifanya. Ila ndugu mtazamaji wa Bmamba TV, bwana, tumefika ukingoni, tumefika mwishoni kabisa. Ila kitu ambacho nitakukumbusha kama nilivyokuambia, kauli ya wahuni, ukisinzia stendi basi ujue bisi ya Fareji inakuacha. Ili sikuache, kumbuka kusubscribe na kucomment ili kupata video zetu za Bmamba TV. Nyuma kamera si mwingine ni Toto Ja Ja Ja. Yaani ukisikia janja mjanja kweli. Bwana respect wanangu. Cha.